Na hapa pengine labda aweza kuuliza mwenye kuuliza, kuna faida gani ya sisi kuwazungumza mashia marafidha? Umma uko katika hali ilivyo, nyinyi mwataka kuleta mpasuko zaidi. Hizi lugha najua zitatumika baada ya haya maneno, hizi lugha najua zitatumika. Sasa wacha tuzibezibe kisha tusonge mbele. Tuweza kusema kwa nini muwazungumze Rafidha? Kwa nini? Ukisoma katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata kuna maneno na dalili zinazothibitisha annahu la yazalu fi hadhihi al-umma ta'ifa mutamassika bilhaqqi alladhi ba'atha Allah bihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila qiyam as-sa'a. Kuna pote ambalo Mtume sallama amelizungumza litashikamana na haki, na haki hii watashikamana nayo aliyokuja nayo Mtume sallama mpaka kiyama. Kaqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la tazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amri llah, hakitawacha katika umma wangu kuna kipote. La tazalu bimaana kilikuwepo tangu siku hiyo na chaendelea kuwepo. Qa'imatun bi amri llah, simamia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuifuata. La yadhurruhum man khadhalahum, hawadhuru wao anayewafanyia takhdhili, bimaana ajifanye yuko pamoja na wao, lakini yeye ndiye anayewavunja nguvu. Wa kwanza ni yeye, na hawa ndio wale ya nini bwana, wachana nao, sizungumze watu wa bid'a, sizungumze hizi bid'a, wewe zungumza mambo mengine bwana, zungumza hili na lile, hili usilizungumze. Kwa nini? Kwa sababu yule atakasirika, fulani atakasirika. Wako watu wa namna hiyo. Ama wale walingania watu katika chuki, wale walingania watu katika kuwachukia Waislamu wenzao, maneno kama haya huwa ya takhdhil. Lakini Mtume la yadhurruhum man khadhalahum, endelea wezungumza mpaka uchuki, hayawadhuru wa maneno. Wala man khalafahum, wala anayewakhalifu katika hao maadui zao wawazi kama watu wa bid'a, hawadhuru watakiwa khalifu, hatta yatiyahum amru Allah wa hum ala dhalika. Kwa hivyo mpaka itakuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa katika hali kama hiyo. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره. Kwa mitume wote waliopita walikuwa na watu wa karibu, wanafunzi wao, na walikuwa na watu wao ambao huchukua sunna zao na kuzifuata. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, kisha kutakuja chipukizi baada yao waovu. Yaquluna ma la yaf'alun, watakuwa wakisema yale wasiyoyafanya. Wayaf'aluna ma la yu'marun, na watafanya yale ambayo hawakuamrishwa kuyafanya. Wazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tuwazungumza? Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, mwenye kuwapiga vita kwa mkono wake ni mu'min. Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, na anayewapiga vita kwa ulimi wake huyo ni mu'min. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, na anayewapiga vita kwa kuwachukia ndani ya moyo wao, chukia ndani ya moyo wake, fahuwa mu'min. Walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardal, ama baada ya hapo hakuna hata chembe ya khardali ya iman kwa mtu kama huyo. Ikiwa hata kuwachukia watu wa batil huwachukii, sauna iman. Wa inkaru alqalb huwa al-iman bi anna hadha munkar wa karahatuhu lidhalika.
Kuchukia au kufanya inkar kwa moyo mwanzo ni kuamini kuwa lile jambo ni la munkar, kisha jambo la pili uchukie kwa sababu ni munkar.